Baada ya dakika chache tu askofu pamoja na wale alioambatana nao watakuwa wanawasili maeneo haya, na hatutakuwa na muda mrefu sana kwa sababu ya muda wetu pia tumeenda sana, naamini kwa sababu najua leo Jumapili, kuna maandalizi mengine yanatakiwa yafanyike kwa ajili ya ibada za kesho.
Anayepaswa kuabudiwa.
Asante sana.
Askofu atakuwa anachukua chepe kwa ajili ya ishara na kwamba kazi hii itaenda kuanza.
Haya, kwa hiyo wote tumenani eh? Haya. Sasa jamani, hebu tuimbe kwanza, tuimbe alafu tumeshika kwanza. Wimbo wa shangwe shangwe fulani.
Wimbo wa shangwe, naomba praise team tumshangilie kabisa Mungu hapo, tuendelee.
Haya, sasa tunaanzisha ujenzi huu wa chuo hiki cha Biblia, cha North Eastern Bible College.
Sawa. Amen. Hallelujah.
Chuo cha kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Chuo chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 500.
Amen.
Kwa wakati mmoja.
Amen.
Hapa Kibaha, mkoa wa Pwani, Tanzania.
Amen. Amen. Amen.
Tuko hapa maaskofu wa majimbo.
Amen.
Tuko hapa wakurugenzi wa idara.
Amen.
Tuko hapa wachungaji.
Amen.
Tuko hapa wazee wa kanisa.
Amen.
Tuko hapa washirika.
Amen.
Na tunaanzisha ujenzi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu, tatu moja.
Amen. Amen. Chimbua.
Chimbua, tuko mbele.
Chimbua. Chimbua. Haya.
Jamani, unatupa juu.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza.
Ujenzi umeanza. Amen.
Amen.
Nafikiri sasa tufanye maombi ili kwamba wote watakaojenga hapa Mungu awasimamie, Mungu awaongoze. Njooni huku wanangu wote, njooni huku. Alipo Bwana
Yote yanawezekana.
Zungukeni hapa, zunguka, zunguka utepe, zunguka utepe,
Alipo Bwana yanawezekana.
kushoto na kulia.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Zunguka utepe upande huu na upande ule.
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo yanawezekana.
Wote, yote
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Askofu Mwakishala, askofu mwenyeji wa jimbo la Pwani Magharibi, tunaomba sasa tuongoze sisi sote, hebu tuombe. Tuombe ujenzi huu wa chuo hiki tunachoanza hapa, Mungu aweze kusimamia Ujenzi wote wa chuo hiki. Mungu aweze kuwalinda mafundi wanaoanza kazi ya ujenzi hapa. Chuo hiki tunakisia kugharimu dola milioni 8. Dola milioni 8 ni kama bilioni ngapi? Karibu bilioni 26. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bilioni 26 mpaka 30 kitakapokamilika. Na katika awamu ya kwanza tunaanza ujenzi huu na dola milioni 3.5. Hiyo ndio awamu ya kwanza tunayoanza nayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dola milioni 3.5 ni kama milioni ngapi? Kama bilioni 8 hivi ndio tunayoanza nayo awamu ya kwanza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tuombe kwamba Mungu atupe pesa zote karibu bilioni 30 tutakazohitaji kukamilisha chuo hiki ambacho kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 500. Na chuo hiki ni chuo cha taifa kwa maana kitahudumia nchi nzima, lakini kwa vile kiko karibu na International Airport, kwa hiyo kitahudumia pia dunia nzima.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na chuo hiki kitakuwa na English program, kitakuwa cha English program, na hapa kutakuwa na program ya certificate ya Kiingereza itafundishwa hapa, lakini program ya ufundi wa mambo ya kompyuta na mambo ya mitandao kwa ajili ya watumishi wa kanisa wa maeneo hayo ya kompyuta, mitandao, graphic design. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Itakuwepo certificate hapa, lakini pia hapa tutatoa diploma ya theolojia kwa Kiingereza, lakini hapa itatolewa pia shahada ya kwanza ya Kiingereza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika awamu ya kwanza, na baadaye huko baadaye study zingine zitaongezwa kadri Mungu anapotufungulia milango. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo na ujenzi huu unaanza leo. Tunatamani sana wanafunzi wa kwanza waingie hapa Januari.
Wow.
Kwa neema ya Mungu. Wanafunzi wa kwanza waingie hapa Januari kwa neema ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo naomba tuwaombee hawa mafundi, lakini tuombee Mungu afungue milango, pesa zote hizi zipatikane.
Amen.
Unajua mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani.
Amen.
Na tegemeo letu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen.
Na tegemeo letu ni washirika wazuri wa Tanzania Assemblies of God.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotoa 5% za kutegemeza vyuo vya Biblia, basi zinafanya kazi kama hii.
Amen.
Kwa hiyo nawashukuru sana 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 maaskofu wetu wote, Askofu Mwakishala ambaye amefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na nashukuru sana idara ya elimu ambayo imefanya kazi kubwa, na tunashukuru sana sana maaskofu wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake vyote na kanda yote ya kaskazini mashariki, lakini pia kanda ya kaskazini ya kusini mashariki ambao maaskofu wako hapa, na tunashukuru sana idara ya elimu na mwangalizi wa sehemu wa eneo hili ambako tupo na wachungaji wote wa eneo hili, na washukuru sana washirika wote ambao wamejitokeza kwa wingi kushuhudia uzinduzi huu wa kuanza kwa ujenzi wa chuo hiki cha North Eastern Bible College. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo naomba hebu tumuombe Bwana afanye haya yote tuliyoyasema na afanye haya yote tuliyoyatamka.
Hallelujah.
Najua tumekaa hapa muda mrefu sana na najua tumechoka sana, lakini hebu jikusanye katika Bwana.
Amen.
Sahau uchovu.
Amen.
Hebu fanya dua kama vile hujawahi kufanya.
Amen.
Mungu amesema tukiomba tunapata.
Amen.
Na tukitafuta tunaona.
Amen.
Na tukibisha tunafanya nini jamani?
Tunafunguliwa.
Tunafunguliwa. Kwa hiyo hebu tumwite Bwana atende katika ujenzi huu mwanzo na hata mwisho. Jamani, amina.
Amen.
Basi Askofu Mwakishala tuongoze na tupaze sauti wote kwa ujumla wetu. Hebu kila mmoja aombe.
Baba yetu ishiye milele,
katika jina la Yesu wewe ambaye ni ngao yetu, msaada wetu,
umejaa utukufu, umejaa uweza, umejaa nguvu, umejaa mamlaka, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunainua na kulitukuza jina lako,
wewe kuwa jina lako Siku ya leo Bwana Mungu wa majeshi, kwetu ni siku ya ajabu, siku ya
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.